Siatu ala aliyal, na kuhudumia familia yako ni tabia njema Sheikh. Kuhudumia familia yako, sio wewe unatupilia familia yako unaenda kuhudumia wanawake wa haramu wa nje. Unatupia familia yako eti unaenda kuhudumia Burundi, Afrika kule ndio unaenda kuhudumia, watengeneza majumba na nini, watoto zako wanavaa viraka, mke wako yuko vibaya, choka mbaya, eti unaenda kufanya miradi Afrika. Hiyo sio katika tabia njema. Katika tabia njema tukufu Islamu, zile sikusema mukhalaqatu nasi bil jamii, jitahidi uishi na watu kwa uzuri. Walbishru watawaddudu lahum, jitahidi kuwafurahisha watu na kuwapenda watu. Mtu mwenye anapenda watu yuko na tabia nzuri. Na ule anapenda naga ule, ukisikia mtu kwa mjini anasema anapenda mapenzi. Walishfaqu alaihim, kuwahurumia watu. Sio wewe unataka watu wote wapotee. Kuna watu wako hivyo. Ah, ule mtu ashapotea bana, si tumwache. Ah, tunaweza tukamlingania. Hiyo sio huruma. Ah, unaona? Kwa hiyo tumuhame. Una haumhurumishi mtu anataka watu wa bid'a au anataka watu wa sunna. Tujaribu watu wa sunna, tusifurahie watu wa bid'a. Ishfaq, yani wewe mwenye kutoa mawaidha inabidi uwe na huruma. Wahtimaluhum, jitahidi wavumilie watu. Kwani watu na makosa makosa, watu na makosa shekhe, maisha yanasumbua watu. Mtana mtu anakuwa akikwambia habari zake za siri, subhanallah, fanya nini huyu jamaa? Tutafukuza msikitini, tutafukuza watu wote shehe. Na watu kuchunguza nao tunakufukuza. Kimchunguza bata hautamla. Kimchunguza bata haumli shekhe. Shangazi yangu mmoja alikuwa achunguza bata yake. Siku ya pili ilibidi aikoshe na sabuni ya kinyuko. Kwa sababu alikuwa anakula mate kila siku na kinyesi. Kwa hiyo usimchunguzi mtu, mtu akishatuonyesha uzuri, tumshikilie uzuri. Tukijua yule mtu ana majanga na matatizo, tumvumilie, tumsubirie, tumfate, tumlinganie, tumpe nasaha mara mbili, mara moja. Mpaka lini shehe anasema? Shehe mpaka lini? Mpaka siku aongoke shehe. Mpaka siku aongoke tumvumilie mtu. Wasabru alaihim fil makarih, kumsubiria, kusubiria pindi watu wanapokuuzi. Ukiwa mtu katika familia, baba mwenye familia, uko na mke na watoto, mke wako anaanza kuuzi, watoto wako wanaanza kukuuzi, so piga mpaka anataka kuvunja mkono. Kuna mtu anapiga mke wake sasa anapiga na kachi. Ah, hiyo si tabia nzuri sheikh. Mtu anapiga mtoto wako mpaka anakurudia kuingia hospitalini, si tabia njema hiyo. Wazee mnapiga wanawake, watoto, punguzeni. Huku Ulaya sijui kama wanapigaga, Afrika ndio huona hiyo. Wapo wanawake wanasema wapo. Amwendai kwa shtaki? Hawaendi kwa shtaki. Basi wanawake wa Australia wako na uchamungu. Kule Europe hamna hayo mambo sheikh. Ukimpiga mwanamke unachana dola, unachana dola 100. Kwa sababu tena kushtaki mambo yatakuwa mazito kwako. Wanakufunga sheikh. Kwa hiyo katika kuvumilia ukiwa mkubwa wa familia, ukiwa imamu, ukiwa shehe, lazima uwe na subira, uwe na kifua kipana. Watarukul kibri, kuacha kiburi. Usione kama watu wote wewe uko juu yao, watu wote hawafai, watu wote wa motoni, wewe mtu wa peponi. Hili halikubaliki katika sheria. Wa mujanabatul ghirba wal ghadab wal muakhadha, jitahidi sana katika tabia njema kuwa mbalimbali sana hasira. Mtu mwenye anasirika hasirikaga sana hana tabia nzuri. Ule mtu ana hasira ule. Imam Ahmad aliulizwa an husnul khulq, tuambie maana ya tabia njema, akasema alla taghdabe. Eti tabia njema, ukitaka kumjua mtu tabia njema ni mtu akasirika kasirikae. Mpaka unasema yule mtu mpaka aje kukasirika inakuwa umemuuzi sana. Ukisikia tabia njema, mshikilieni vizuri, kuwa naye, msimtupilii. Mtu mwenye hakasirika kasirika kwenye jamii, msimtupilie, bakia naye, mvumilieni, muwekeni kiongozi wenu akiwa na elimu. Tabia njema kwa Uislamu ina makubwa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno mazito sana na dalili nyingi za kuiweka tabia njema kwenye kiwango na daraja ya juu. Sikilizeni hizi hadithi. Kuna hadithi Abu Hurairah radhiallahu anhu aliwahi kuulizwa. Abu Hurairah anasema Mtume aliwahi kuulizwa sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna. E Mtume, sisi tunataka tuingie peponi, lakini tunataka tuambie ni vitu gani vitawaingiza peponi watu kwa urahisi na kwa haraka. Mtume akasema vitu viwili.
Sio vitu vingi, wewe fanya tu vitu viwili, utaingia peponi kwa haraka, pamoja hata na makosa yako. Akasema taqwa Allah wa husnul khuluq, ucha Mungu na tabia njema. Basi ukiwa ucha Mungu, sasa hivi vitu viwili tushasema ni vigumu. Ukimpata mtu ana tabia njema mpaka kwa jamii anamsifu kwa tabia njema, tazameni dini yake tabani, shekhe, sala zake ni za walawala, saumu zake tabani, ndio huyo mtu amshilia, na huyo mtu anajitahidi kwa tabia njema. Na pia ukimkutana mtu ana dini kweli, anasali vizuri na nini, kwa tabia njema hayuko zero. Ndio maana Mtume sasa akasema vitu ambavyo vitawaingiza watu peponi haraka mara nyingi, tabia njema na ucha Mungu. Wakauliza Mtume tena, na vitu gani vitawaingiza watu motoni sana? Akasema alfamu walfaruju, mdomo na utupu. Hivi ni vitu vitawaingiza watu motoni sana. Mpaka ulama anakuambia, Ibn Qayyim anasema hivi, unaweza kumkuta na mtu wanamwashiria kwa ucha Mungu, ule mcha Mungu, lakini akikaa hivi haogopi kuwasema watu vibaya. Amsema mtu vibaya shekhe, mpaka ukisikia kisa alivyokusema vibaya unalia, unakuwa stress mwezi mzima, unaweza kukimbia hata jamii kwa jinsi alivyokusema yule mtu. Yaani mcha Mungu. Ibn Qayyim anasema maneno, yaani haya maneno anazungumza yote ni maneno kwenye vitabu vya ulama, si rahisi, labda wewe mkaidi au gaidi. Kwa hiyo mdomo ni jambo tujikinge sana, tunateta sana, tunasemana vibaya sana usiku na mchana, wallahi jambo litaingiza watu sana motoni. Mpaka kwenye hadithi nyingine Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mtu anaweza akazungumza neno la kawaida tu, neno la kawaida linamkasirikisha Allah, ndio neno litamuingiza motoni likamtupa kwenye mabonde na mabonde ya motoni. Neno tu, neno, neno. Una watu neno unasema kwenye kikao chako watu wanacheka wanacheka, kumbe ile ndio neno litakuingiza motoni kwenye mabonde na mabonde. Na mtu mwingine anaweza akasema neno lidogo la kumfurahisha Allah, labda kwa msema mwenzako vizuri, labda unaingiza furaha kwenye roho ya mwenzako, likawa ni sababu ya kuingia peponi kwenye daraja za juu kule juu ya pepo. Kwa hiyo alfamu, mdomo ni kitu kitatuingiza motoni sana. Na kitu cha pili, alfarju, utupu. Utupu ni kitu kitawaingiza watu motoni sana. Zinaa imekithiri sana, hasa hasa kwa watu ambao wamejaliwa na Allah tabaraka wa taala kuwa na pesa. Pesa zimekuwa ni sababu za watu kuzini sana. Zina ni kitu kitawaingiza watu motoni sana. Watukufu wa Kiislamu, Mtume swalla salam bado angalia anazungumza kuhusu tabia njema. Anasema ma min shay'in athqalu min mizani al-'abdi yawm al-qiyama min husni al-khuluq. Hakuna kitu ambacho siku ya Kiyama kitakuwa kizito kwenye mizani kama tabia njema. Yaani tabia njema itakuwa ni nzito kuliko swala, kuliko saumu, kuliko sadaka, kuliko zaka, kuliko. Tabia njema ndio itakuwa nzito kwenye mizani. Unaona hicho kitu chepesi. Yaani maana tabia njema ni kule kumchekea mtu, na mtabasamia mtu, namwambia mtu kaneno kanamfurahisha, namtembelea mtu, namtolea mtu salamu, nampa mtu kitu kidogo cha nataka. Na hayo tu ndio yanakuwa ni mazito kwenye mizani. Sisi tunadhani ya mchezo mchezo, tunadhani vitu ya kawaida tu. Nenda kwa mjomba wako, mtembelee mjomba wako. Yeye bwana mjomba aje kumtembelea. Kumbe hujui kwamba hiyo itakuwa kwenye mizani yako nzito ya siku ya Kiyama, mizuri ingie peponi. Shangazi, kumtembelea shangazi, binamu yako, hata kumpigia simu, kumwandikia kwenye WhatsApp, mwingine hata hakujibu. Mzazi anamwandikia mtoto hamjibu, anamtolea salamu hamjibu, kwa hoja kwamba sasa mimi ningemtangulia. Nishamsikia mtoto anasema hivi, ningemtangulia ningemzaa. La ilaha illa Allah, anasema hivyo. Ambia mtoto mheshimu mzazi wako, ningemtangulia ningemzaa. Mpaka mtu mwingine kijana anamwambia bwana, sasa huyo ndio nikuzaa. Sasa kama ni sasa alikuwa kwenye furaha zake. Namuelewa mtu. Namuelewa anamaanisha nini? Kama amenizaa alikuwa kwenye furaha zake. Mnamuelewa? Hamjamuelewa. Hamjamuelewa. Yaani mpaka wewe uzae kuna kitendo ambacho kimefanyika, si ndio? Kile kitendo ni raha kwako, si ndio? Kwa hiyo amenizaa kwa sababu anapata raha, ndio anamaanisha amenizaa, alikuwa kwenye raha. Kwa hiyo mimi siwajibiki kitu kwa sababu alikuwa kwenye raha zake. Tabia njema Sheikh.
Mtume anasema katika vitu ambavyo ni vizito kwenye mizani ya Allah tabaraka taala, tabia njema. Kisha akasema inna Allaha yubghidu alfahisha albadhi. Mtume ndio anasema sallallahu alaihi wasallam, Allah huwa anamchukiaga mtu mwenye maneno mabaya, mtu mwenye kuupa ulimi wake ruhusa ya kusema. Amesema haya, amesema yule kijana amesema, tumrekodi ndio utaamini. Unashangaa Sheikh, mtu anasema maneno mazito, anatukana ovyo, au bali ulimi wake si katika tabia njema. Kutukanana si katika tabia njema. Waislamu wanamsifia Mtume swalla salam waliomdiriki, wanamsifia Mtume swalla salam waliomdiriki. Wewe unasema kama mimi niko mtu wa sunna, namfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi ndio masalafi tunamfuata Mtume. Sasa salafi wa kwanza si Mtume? Sasa tumsikie kisi Mtume anamsifia Jabir, msifie mtume wako ambaye ni mtume wetu. Asema Jabir, lam yakun sallallahu alayhi wasallam fahishan wala mutafahisha, Mtume hakuwaga na maneno mabaya wala hakuwa anafanya makusudi ya kusema maneno mabaya kuuzi watu. Wakana yakulu, Mtume alikuwa anasema inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqa, mtu mwenye tabia njema, mtu mwenye atakuwa ni mzuri kwenu, mtu ambaye atakuwa ni mzuri miongoni mwenu ni mtu mwenye tabia njema. Kwa hiyo tukimpata mtu wa tabia njema, huyo ndio mtu ana tabia, ndio mtu mwema na ndio mtu mzuri kwetu. Mtume sasa aliulizwa wema maana yake nini? Faqala albirru husnul khuluq, wema ni kuwa na tabia njema. Wal ithmu ma haka fi sadrik wa karihta an yattali'a alayhi nnas, na ubaya ni kitu ambacho kiko kwenye roho yako hautaki watu wakijue. Hiyo ndio uovu. Watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia kusema mimi nitamtetea mtu mwenye tabia njema kumuingiza kwenye Firdausi ingawa yuko na makosa. Hii ni hadithi. Anasema Mtume, ana zaimun bibaitin fi rabadi aljanna liman taraka almiraa wa in kana muhiqa, mimi nitamtetea mtu kumuingiza pembezoni mwa peponi yule atakayeacha kujitetea ingawa yuko na haki. Wanakupokonya haki yako wewe, wamekutukana, wamekudhulumu, lakini wakaa kimya. Mtume atakutetea siku ya Kiyama, hata kama umehakikikia kuingia motoni, atakushika mkono na kutetea, Allah muingize huyu basi peponi, pembezoni pembezoni mwa peponi, aishi peponi. Kuna haki yako umedhulumiwa, ukasamehe, ukakaa kimya, Mtume sasa atakutetea, utaingia peponi. Wa bibaitin fi wasati aljanna liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, mimi nitamtetea mtu mwingine aingie peponi katikati peponi. Mtu gani? Aliacha uongo ingawa yuko katika mtani. Kwa mtu hasiko anatania tu, anasema uongo anatania tu. Wewe unaacha kutania kwa sababu ni uongo, basi mtume atakutetea, atakuingiza peponi, lakini katikati ya pepo. Sikiliza sasa hiyo mwisho, wa bibaitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu, tamtetea mtu asiingie motoni, mshike mkono mpaka peponi juu. Pale pepo ya juu ni pepo gani? Firdausi. Iyo mtume atakushika mkono atakupeleka mpaka kule juu, ulikuwa sasa kuingia motoni, unahukumiwa na Allah, huyu ni mtu wa motoni aingie. Mtume anasema Allah, huyu mtu alikuwa tabia njema, niache nimuingize peponi tena pete ya juu. Allah amemuingiza. Tabia njema, Sheikh. Unaona kama ni maharage haya? Kwa hiyo na ndio tabia njema ni ngumu, Sheikh. Wewe tasawar mtu kila siku leo mwanzaga. Ananidharau. Ananidharau, siwezi kumwanza. Hata kuna si anasema ananidharau, siwezi kumwanza. Kumwanza ni tabia njema, Sheikh. Kwa hiyo kwa Uislamu tabia njema ina makubwa, na ndio maana kuna siri ukitazama sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona kuna mambo yalimtokea Mtume ya maajabu, lakini kwa kujilazimisha tabia njema Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anavumilia. Katika Sahihi Bukhari na Muslim, watukufu wa Islam, katika Sahihi Bukhari na Muslim, Anas anasema kuntu amshi maa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, siku moja nimetembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa natembea na Mtume. Anas anasema nilikuwa natembea na Mtume. Tusikilize tabia ya Mtume njema jamani. Kwa hiyo tumuigie Mtume. Ukitaka kuwa mtu mfuasi wa Mtume, ukitaka kuwa sunni, salafi, salafi wa ukweli, sio mtu anajiita mimi salafi. Salafi wa ukweli sio mtu anajiita ni salafi. Mtu anajiita ni salafi sio salafi, hasa hasa kama haumuigii Mtume. Mmoja katika ulama wetu wakubwa anaitwa Sheikh Al-Albani anasema hivi, msalafi wa ukweli lazima amfuate Mtume kwenye akida na kwenye tabia. Sasa tusikie hichi kisa tu kimoja, acha mtuambie, je, sisi tuko masalafi tunamwigia Mtume katika hili? Au watu wanapenda kujiita wanaweza hichi kisa, au ndio wa kwanza ambao wanakikhalifu? Haya mazungumzo tunayazungumza kwa sababu ya kukosoana, Sheikh, sio kwa sababu ya kumkasirisha mtu. Anasema Anas, nimekuwa natembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, akaja mbedui. Mbedui wale watu wa porini, vijijini, wanakuwa hawazingatii vizuri, yaani maanake hawajui njia ya kukosoa mambo. Kaja huyu mbedui, Mtume kwa Anas kambana Mtume kwenye nguo ya juu. Zamani walikuwa wanapenda kuvaa hizi nguo wanavaa kwenye hija, kwa sababu uchache wa nguo, walikuwa wanapenda kuzivaa kwenye mazingira ya kawaida, kishuka cha chini na cha juu. Mtume alikuwa anavaa kishuka cha juu na cha chini. Akaja mbedui akashika kile kishuka, amekijizingiria, akakikogota kile kishuka cha Mtume swalla sallam. Sasa Mtume akasema la, huyu ataniangusha. Yuko anamkogota Mtume kwa nguvu. Mtume naye akafika anashika kile kishuka ili asianguke, naye akakogota mpaka Anas anasema nikamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye shingo, mtu mweupe akiathirika na alama. Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamtazama kwenye shingo nikaona alama nyekundu, kisha nguo yake ya Mtume ikachanika. Tasawwar, mtu anakuja tu, nikawa mimi shehe kwa mawaidha, anakuja tu mtu ghafla anakogota kanzu yangu mpaka mabuto yote yanakatika, itakuwa aje shehe? Mimi kwanza nitamsalimisha na mimi sitamsalimisha, mimi sitakavyokuwa, tutamshughulikia sisi yote. Je, Mtume alimshughulikia? Anas alimshughulikia, alikuwa pamoja na Mtume. Anasema Anas, hata nshaqa alburdu, mpaka nikaona nguo ya Mtume inachanika, akabakia na kipande cha nguo shingoni. Ghilzatu khuluq, tabia ngumu, wa jafaa muamala, hii ndiyo kuamiliana kubaya. Ndio maana Allah akamsifu Mtume, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. E Mtume, ungekuwa mkakamavu watu wangekuwa wanakukimbia. Sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akavumilia maudhi yake. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalipa baya kwa uzuri, hakumkaripia yule mbedui, hakumtukana, hakumpiga box, hakumpiga konongo, hakufanya kitu chochote. Kwenye Kiarabu ili uhakikishe, fama qahara wala nahara wala zajara wala wabaha wala annafa wala qataba. Mtume hakufanya kitu chochote, ameshachanua nguo yake, ameshaathiriwa, ameathirika kwenye mwili wake. Walakin qal, Mtume akamwambia yule mbedui, almalu malu, unataka nini? Ule mbedui akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unakalia na mali ambazo sio za kwako. Ndio kosa la Mtume. Kosa la Mtume, yeye ni kiongozi. Huyu tukua kiongozi wetu, tukipata msaada sitampa yeye, tampa kiongozi yeye mali. Sasa mtu anakuja kukuomba pesa kwa kupigana, acha kuomba, anaweza kukupiga. Acha unazira dawa, unazira uongozi, unasema mimi na visira na vitoka yemo, kwa sababu watu wana adabu. Wafanye walikutukana, Mtume anapigwa, Mtume anamchagua nguo yake. Mtume akamwambia yule mbedui, kwa nini sasa unanifanyia hivyo? Akamwambia, nipe mali ya Mungu ya kuoga nayo wewe kwako, sio ya kwako, wewe ni ya kwetu sisi Waislamu. Sio sisi Waislamu tunasemaga na sisi. Alikuwa anakula mali zetu, umeshaziona jinsi anavyozila mbedui. Na wewe sasa ndani amrishe ulipizwe kisasi. Maana Mtume kama wanazidisha sasa kipimo hawa wabedui. Ule mbedui akamwambia Mtume, la lima, kwa nini unataka kunirudishia? Kwa nini unataka kunilipa? Kwa sababu nilifanya kosa. Ule mbedui akasema, mimi nilifanya kosa kwa sababu najua haulipagi libaya Kwa libaya. Ndio kosa lilifanya. Yaani mtume anajulikana kwenye jamii, ukimpiga hata kurudishia, ukimtukana hata kurudishia, ukimuhama yeye hakuhami, ukikataa kumsemesha atakusemesha, ukikataa kumtembelea atakutembelea. Ndio mtume anajulikana sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika na amrisha akasema, mpeni huyu mbedui mali ya Allah tabaraka taala katika nyumba ya Waislamu. Umeona watu wa Waislamu hawa ndio watu ambao wameishi kwenye mazingira ya tabia njema, na wala usizani kama ni kisa tu kimoja hichi hichi ndio kilimtokea Mtume swalla sallam katika mazingira hayo ya kuweza kuwasamehe watu, bali kuna mtu mwingine Muyahudi alikuja akamkopesha Mtume sasa, anamkopesha Mtume swalla sallam, wanakubaliana muda fulani ndio atalipa. Ule mbedui, ule Myahudi anakuja kabla ya muda kumdai Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena anamdai kwa kasi Mtume kwa pamoja na maswahaba zake, anaambia Muhammad, a'ti mali, e Muhammad, nipe haki yangu, a'ti haki, nipe pesa yangu. Mtume anashangaa, huyu Myahudi mimi tumekopeshana, tumesema muda fulani haujaenea. Mtume anajua kwenye nafsi yake, lakini hasemi. Mtume katika tabia njema sio kusema sema hovyo, anajifikiria huyu aje, akamfimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe haki yangu, innakum mutlun ya, akamtukana kwa familia, nyinyi watoto wa Abdul Muttalib ni watu wa mlipaji madeni. Mtu akutukania mzazi wako sio jambo lepesi, Sheikh. Umar ibn Khattab anamtazama yule Myahudi, macho yake yamezunguka kwa hasira, anataka Mtume ampe tu ruhusa akate kichwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuacha, akamfimia yule Myahudi akamwambia, ya adu Allah takulu ma ara, uko unamwambia Mtume unasikia nini? Atakulu ma asma, uko unamwambia Mtume unasikia na mimi niko mbele ya macho yako, wallahi kama siogopi lawama yake ningekukata kichwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mgeukia Umar anamwambia, ya Umar, e Umar, mimi na huyu jamaa tuko wagomvi, tunakuwa tuko na haja kinyume na hivyo. Mimi Muhammad niamrishe nimlipe vizuri, na yeye muamrishe aombe deni vizuri. Hapa pako mawaidha makubwa wallahi. Mara nyingi sisi watu wakigombana, rafiki yako na asiyekuwa rafiki yako akigombana, unakuwa upande wa nani? Wa rafiki, hata bila kuchunguza. Mke na mume wakigombana, mke ni binti yako, unakuwa upande wa nani? Wa binti yako. Mume ni kijana wako, unakuwa upande wa nani? Wa kijana wako. Mzee, kijana wako ndio amekosea. Kijana wangu mimi namjua, kijana wangu alikuwa mtoto mzuri, yule mwanamke au nasikia mzee. Binti yangu mimi nimemlea binti yangu mimi namjua vizuri, yule kijana ni kijana mfidhuli yule. Mzee, ushasikia? Sasa Mtume sasa anajua Umar hajasikia baina yake na Myahudi kuna nini. Ndio anamwambia Umar, ungeanza kwanza kumwambia huyu aombe deni vizuri, aombe deni lake vizuri, na mimi uniambie niwe nalipa vizuri, ndio tukuelezee kuna nini. Kisha Mtume sasa akamwambia, nenda ukamlipe pesa zake na umzidishie. Walipoenda kwenye Baitul Mali Muslimin, Umar akamlipa pesa zake akamzidishia. Yule jamaa akamwambia Umar, bwana, mimi sikumlipa hizi pesa, sikumkopesha hizi pesa, hizi ni nyingi. Umar akamwambia, ameniambia hivi nikuzidishie kwa sababu nilikuwa nimekutishia usalama. Yule jamaa Myahudi akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annahu rasulullah. Kuanzia hivi sasa nashahidia kwamba Mungu ni mmoja na huyu ni mtume wa Allah. Mtume anamuingiza huyu Myahudi kwenye Uislamu, sio kwa mawaidha mengi, sio kwa aya, sio kwa hadithi, alimuingiza kwa tabia gani? Tabia njema. Na hizi tabia njema ndizo zilikuwa zinafanya watu wanaingia kwenye haki. Ukitaka watu wajue sunna, ukitaka watu wajue usalafu kama ndio njia ya ukweli, usalafu ndio haki. Ukitaka watu waache bid'a, ukitaka watu wajue kama bid'a ni mbaya, tuanze kwanza kukuona wewe una tabia njema. Tutakuja inshallah kuzungumzia mambo ya bid'a, lakini leo tunazungumzia mambo ya tabia njema. Yule Myahudi akaambia Umar, hizi mali zote umenipa, chukua uwagawie Waislamu. Akamwambia, wewe ni mdai Mtume kwa kasi, kwa nini azilipa? Akamwambia, sikuja kumdai isipokuwa ilikuwa ni mtego. Kwanza nimekuja kumdai kabla ya wakati. Katika Taurati imeandikwa kwamba mitume wanakuwa na tabia hizi mbili. Tabia ya kwanza, ukimfanyia ukorofi sana ndipo na yeye anakufanyia uzuri sana. Sasa nikataka nikafanyia ukorofi sana, nione kama atanifanyia uzuri sana, nikaona ndio.
Kwa hiyo tuko Waislamu, tumuigie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dawa yetu, katika kulingania, katika kuishi kwenye mazingira, hata huku Ulaya. Kusema hawa wazungu tuwaingize katika Uislamu vizuri na wasiokuwa Waislamu tuwaingize katika Uislamu ni tabia njema, ndio muhimu sana. Kwa hiyo sisi Waislamu kwanza tujitahidi kuishi na tabia nzuri katika mazingira. Kazini kwako julikana kwa tabia nzuri, kazini kwako julikana kwa upole, kwa kupenda watu, kwa huruma, ujulikane hivyo kazini kwako. Na hivyo basi, wazazi, onyesheni tabia nzuri kwa watoto zenu ili wakuigieni. Na mashehe ndo zaidi, maimamu, walimu wa madrasa ndo zaidi. Fanyeni tabia nzuri kwa sababu Waislamu wanakutizameni. Waislamu wataathirika na maneno yako kutokana na tabia yako, lakini Waislamu wako tayari kukufukuzia mbali na kukuchukia, tena wanashinda elimu kwa sababu ya tabia mbovu. Mpaka mmoja nimalizie katika wana wa elimu wanasema, ni watu wangapi walikuwa ni wadhalili kwenye jamii, lakini kwa sababu ya tabia zao nzuri wakawa juu. Au si wako shehe? Mtu ana elimu kwenye jamii, lakini sisi tunamheshimu. Kwa nini? Tabia yake shekhe. Na ni watu wangapi ambao wana hadhi na utukufu, lakini kwa sababu ya tabia zao mbovu kwenye jamii wamedhalilika. Au watu si wako shekhe? Na huyu kabisa ana elimu, amesoma, ule anajitahidi, ule anajua kusoma Qur'ani vizuri na kadhalika na kadhalika, lakini kwenye jamii hawataki kumuona. Kwa nini? Tabia mbovu. Allahumma, e Allah, nakuomba unijalie mimi na nyinyi tuwe na tabia njema daima na utusamee madhambi yetu. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu.